Imekuwa imetuumiza kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Rais, tunataka kukushukuru kwa sababu hatujawahi pata amani kama wa sasa kwa miaka 30 ambayo imepita. Ingekuwa ile mwaka jana ama mwaka ambayo ilipita, hata hatungeweza kujumuika hapa siku ya leo kwa sababu ya njia ambayo tunapitia tukienda kwetu. Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kushukuru na tunasema asante sana. Na Mheshimiwa Rais, sijui kama huyo waziri ambaye ulimweka alikuwa na ujuzi ama hekima ama ni ile kitendawili inaitwa bwagu upata bwaguzi. Sasa labda wewe ulitafuta bwagu akatusaidia kushika bwaguzi, lakini tunataka kushukuru kwa sababu yote ya pili, it is an arid and semi-arid area. Utusaidie tu maji, irrigation scheme. Sisi tutalisha Kenya mzima mpaka hata nchi za mbali. Mheshimiwa Rais, pia infrastructure ina improve. Tumeona barabara hii ya lami inaelekea pale Elgeyo Marakwet. Ninakuomba Mheshimiwa Rais, kwa hiyo barabara inapojengwa utusaidie tupate masoko, ndio watu wanapotumia barabara, kina mama pia wapate kuuza bidhaa yao. Na pale kwa boda ya Elgeyo Marakwet sehemu inaitwa Liter, tuko na shamba hapo karibu na IC Liter. Ukituwafanyia tu affirmative action, sisi tupate soko, alafu tupate kuuza bidhaa yetu mbali kabisa. Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kushukuru pia kwa sababu ya ile affirmative action ulipatia kwa ajili ya walimu na ilisaidia sehemu hii, isipokuwa kuna sehemu kadogo ilibaki pale Marakwet West inaitwa Aror. Mheshimiwa Rais, kwa hii mwaka ukitusaidia kidogo itawasukuma. Otherwise tunakupenda sana, tunasema asanti. Tuone mkono ya tutam ya Mheshimiwa Rais. Na kwa sababu Mheshimiwa Cheptini ni jirani yangu na mimi na yeye ni watu wa 5G, acha nione yake. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa niite wajumbe kutoka Turkana, kaunti ya Turkana. Mheshimiwa Riko, Mheshimiwa Namwar, dakika moja moja hapa mkuje pia msalamie wananchi. Waja raia Turkana nyo kerelu wale tugul tugul ndio waja. Kengo kalia. Haya, karibu.
Basi watu wa Sigor, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemwona bishop wangu David Nakaini na bishop wangu Ekwom Benson. Asanteni sana kwa kuja hapa. Mheshimiwa Rais, wakati uliteuliwa ukawa rais wetu, ulikuja kule Turkana kwa mara ya kwanza, huko umechukua hata miezi miwili, na neno ambayo ulituachia ni kwamba sio tafadhali, na ulisema haya maneno kwa sababu ya hii bonde la Kerio na pia bonde la Suguta kule Turkana East na Tiaty. Mheshimiwa Rais, haya maneno yameandikwa kwenye Biblia, na kwangu ninafananisha maneno yayo na kitabu cha Yohana 11 mstari wa 11. Inasema, rafiki wetu Lazaro amelala, nitaenda kule kumwamsha, nipate kumwamsha. Mheshimiwa Rais, sisi hapa tulikuwa tumelala, yaani kifo, na wewe umekata kauli ya kuja kutuamsha. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ya pili, huyu Yohana Mbatizaji ambaye Maklapa amemwita leo Yohana Mbatizaji Waziri Murkomen, fananisha yeye na Nehemia, yaani aweze kujenga kwa mkono mmoja na awe na silaha kwa mkono mmoja. Mheshimiwa Rais, hapa tunahitaji maendeleo, utusukumie maendeleo. Asante sana, nitapeleka salamu. Jina ni Joseph Emathe Namwar, mimi ni mjumbe wa kule
Vale, hamjambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Daktari Protas Akuja. Mimi ni mjumbe wa huko sehemu ya bunge la Loima, Turkana County. Loima inapakana na Kacheliba constituency na part of Uganda, Karamoja region. Your Excellency, ya kwanza mimi ningependa kusema asante sana kwa kutembelea mwanzo wa mwaka na kwanza Jumapili ya kwanza. Ya pili, Your Excellency, ni zaidi ya miaka 60 sisi watu wa Kerio Valley tulibaki nyuma kwa kila kitu, more than 60 years tangu tupate uhuru. Na ni kwa sababu mimi nimekaa nimetafakari ni kwa sababu gani tumebaki miaka 60 nyuma kwa kila kitu, na nikapata kwamba serikali zote ambazo zilizopita ni kama ilikuwa inachangia sana sisi watu wa Kerio Valley kurudi nyuma, sababu walituacha tukanyagane kwa mpango ya cattle rustling. Sisi tulibaki tuking'ang'ania ng'ombe moja ambaye hakuna mtu anafaidika. Instead tunapoteza maisha na tunapoteza hata ile mifugo kidogo tuko naye. Your Excellency, kwa sababu wewe ni mmoja wetu, serikali yako ndio imetutambua kwamba sisi tunafaa kuwa kwa serikali, na kweli sisi tuko ndani ya serikali, na for the first time, kwa mara ya kwanza watu wa Kerio Valley wamepatikana katika serikali yako kwa cheo kubwa kubwa, na kwa mara ya kwanza sisi watu wa Kerio Valley tumepata development kama sehemu zingine. Tunapata affordable housing, tunapata dams, tunapata barabara, tunapata maji. Ingawaje nimesikia hapa hii sehemu haina maji, na sehemu mingi za arid areas kweli haina maji, na kwa sababu ya climate change ambaye imetu affect na imemaliza mifugo yetu, Your Excellency, sisi tunataka alternative livelihoods. Tafadhali saidia sisi mambo ya mashamba, sababu mifugo yetu imeangamia sana na mambo ya climate change. Na kwa sababu tumeingia kwa hii serikali na tunaona hii serikali inatutambua, Your Excellency, ndio tunasema two term ndio tuendelee kuwa kwa serikali. Thank you very much na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, magavana wote walioko mahali hapa, mabishops wetu na wananchi wote. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Dr. Ariko John Namoit, Member of Parliament for Turkana South. Mheshimiwa Rais, sina mengi bali niko na matatu, lakini sio ile tatu yako. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, mambo ya insecurity. Nimeona hapa Valley, sijui Valley ni Elgeyo Marakwet, Baringo, West Pokot. I thought Valley pia ni kule Turkana County. Nashukuru Mungu kuwa kuna amani kati ya Pokot, Marakwet na Baringo. Kule kwetu Turkana, Mheshimiwa Rais, bado tuko na kifo. We are reporting death between my neighbors. I'm bordering three constituencies. Na border Sigor constituency, na border Kapenguria, na Pokot North. Na bado kifo ziko. Naomba Murkomen, Waziri Murkomen, kama Yohana Mbatizaji ambayo rafiki yangu Maklaba ametamka, aweze kuja pia kutubaptize. So utembee kule ukuje utubaptize, because many times we've been requesting you to visit our region, kwa sababu saizi ukienda kwa records ya serikali kifo bado inaendelea kati yangu na hizo constituencies tatu. Security. Mheshimiwa Rais, ya pili ni mambo ya mabarabara. Mheshimiwa Rais, we cannot access, hatuwezi kuwafikia wale wenzetu wafugaji kwa sababu ya barabara. Ulitutuma twende kwa wizara ya barabara ili
Wizara ya Barabara iweze kutusaidia security roads. Saa hizi kutoka Lorogon mpaka Loima barabara ni mbaya, na niliweza kuambiwa nimepewa pesa fulani, hadi sasa mwaka moja bado. Barabara ya kutoka Kakongu mpaka Turkana East is impossible, hata magari za jeshi haiwezi kupita, inakwama kwa barabara. Barabara kutoka Kainuk, Amolim, Amalere mpaka iconnect Turkana East. Mheshimiwa Rais, ukiweza kutusaidia hizo barabara tatu tutashukuru, Mheshimiwa Rais. Ya mwisho, maji. Maji ya wale ambayo wanachunga wafugaji. Hatuna maji ya wafugaji, tunahitaji, tunaomba sema neno moja tu kwa hayo mambo ambayo nimeomba na roho yangu itapona. Asanteni sana.
Basi asante sana Mheshimiwa Rais. Nimeona rafiki yangu hapa, Mheshimiwa CPA Ruto wa Kesses. Naomba tu kabla hao wajumbe wa West Pokot wakuje hapa, akuje pia asalimie watu. Karibu Mheshimiwa.